Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye akaunti ya Cute Flora, please shika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na ina alama ya kengele itakayokuja katika subscribe yako kama inavyokuonyesha hapo kwenye video yangu. Like video yangu kama umependa video zangu kwenye dole gumba. Alafu pia usisahau kucomment chini kabisa kwenye comment section. Leo nimekuja na mada nyingine ambayo inahusu jinsi ya kufanya mguu kuwa laini kama wa mtoto mdogo na kutoa gaga na kufanya hata baby au hata mpenzi aweze kushika na wala asiogope au hata kulamba. Hivyo basi, wadada wengi wamekuwa wakihangaika sana kuwa na miguu soft, miguu milaini na kuwa na miguu kama watoto wadogo, wakiwa hawajui njia asilia ya kutumia ili kufanya miguu yao iwe laini, inateleza na mizuri. Njia rahisi ya kufanya na natural zaidi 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 zaidi, tafuta dawa ya mswaki yoyote ile ambayo wewe uko nayo. Kwa mimi ninatumia Colgate. Tafuta nyanya yoyote ambayo imeiva vizuri. Tafuta petroleum gel, yaani mafuta yoyote ya mgando. Tafuta ndimu, yaani tupate lemon juice yake. Tafuta mswaki ambao hautumii kublush meno, utumie kublush. Jinsi ya kufanya: pima kijiko kimoja cha Colgate katika kijiko chako ambacho unahisi utatumia kwa muda huo. Weka katika kikombe chako ambacho utatumia. Weka kijiko kimoja cha petroleum gel.
Niko maeneo darajani, ngoja nakuja hapo nitakuletea.
Weka ndimu kijiko kimoja pia. Pia weka nyanya kijiko kimoja pia. Kamua utoe ule uteute wa ndani wa nyanya. Vitu vyako vyote vitakuwa kama hivi vya kwangu ambavyo nimevipata hapa. Changanya vizuri mchanganyiko wako pasipokuwa na woga wowote. Changanya kwa muda wa dakika 5 au kwa muda wa dakika 2. Hakikisha unapata mchanganyiko mzuri, unavutia kwa ajili ya kutumia. Unatumiaje? Kula au kufanya nini? Hakikisha mchanganyiko wako umechanganyika vizuri na usiwe maponde maponde kama hivyo unavyouona wa kwangu. Wako unatakiwa uwe mlaini zaidi. Kwa hiyo poteza muda wako wote katika kuchanganya na kumix vizuri ili ladha ambayo inapatikana hapo iwe ladha nzuri, harufu nzuri na inayovutia zaidi. Huu ndio mchanganyiko wangu niliopata. Tumia mswaki wako kama huu wa kwangu. Weka katika mchanganyiko wako, yani huu hapa. Sugua katika mguu wako, yani hivi. Sugua kwa muda wa dakika 5 au dakika 10.
Kwa kutumia nguvu zako zote. Kama utakuwa na brush la kusugulia miguu, tumia brush lako kusugulia mguu wako vizuri na taratibu na kwa ulaini zaidi. Hii inasaidia hata wale wenye sugu za kwenye mikono kufanya mikono yao iwe laini, mizuri, inavutia hata ukimshika bwana. Basi mambo yanaenda kama ulivyopanga. Ukimaliza kusugua, tafuta kitaulo ambacho wewe utatumia kwa ajili ya kufutia nini yako, dawa yako. Pia tafuta maji, yani kabla hujafuta dumbukiza katika maji. Mfano, haya ndiyo maji yako ambayo utatumia. Maji lazima yawe maji ya uvuguvugu ambayo yamechanganywa na mafuta ya nazi. Chukua maji yako kiasi kidogo katika tishu yako au katika kitambaa chako, jifute kwa umakini zaidi. Jifute vizuri na uoshe vizuri mguu wako. Ukimaliza hapo, utaona jinsi mabadiliko ya ngozi ya mkono wangu nilivyotumia kutoa mfano yamebadilika kulingana na mkono wangu. Huu ni mkono ambao sijaufanyia kitu chochote na huu ni mkono ambao nimeufanyia scrubbing. Unaona jinsi ulivyokuwa mlaini, unateleza, unavutia. Tumia kwa muda wa siku 3, utaona mabadiliko ya hali ya juu kabisa katika mguu wako, wala hautaona haya. Hakikisha kama mguu wako ni mgumu mpaka maeneo ya kwenye ngozi, sugua mpaka kwenye ngozi, utakuwa unateleza kama mguu wa kisuperstar. Subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, usisahau kulike na usisahau kucomment, usisahau kushika alama ya kengele kila ninapoposti unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Nawapenda sana, tutaonana video inayokuja.